Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu au sakata zima la harusi ya PAULA. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba huyu mtu ambaye anamuoa PAULA ni nani? Wadau wa huko mitandaoni wamekuwa wanajiuliza kwamba huyu mtu ambaye anamuoa PAULA ni nani, ukizingatia kwamba PAULA bado ni mdogo sana na umri wake bado sana, ni juzi tu hapa alikuwa ni mtoto tu mdogo, lakini leo hii bwana kuolewa imekuwa ni kitu cha ajabu sana. Sasa hapa bwana watu bwana wamekuwa wakijaji sana, lakini watu wengine wamehisi kama vile ni kiki, walikuwa wanatafuta kiki, labda kuna kitu au kuna project ambayo inakuja hivi karibuni. Sasa ili kuweza kupata kiki kwa ajili ya project hiyo kutembea, basi wakaamua wafanye hivi. Maana baada ya hapo tu kuna picha ambazo zimesambaa zinaonyesha kabisa kwamba PAULA hajaolewa kwa sababu mke wa mtu hawezi akafanya vitu kama vile. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba PAULA bwana ameonekana akiolewa na jamaa anafahamika kwa jina moja tu la Ali. Hajajulikana kwamba ni Ali gani, lakini huyu jamaa bwana anafahamika kwa jina hilo la Ali. Sasa watu wamekuwa wanajiuliza kwamba huyu Ali ni nani? Lakini kitu ambacho tumepata tu habari za juu juu ni kwamba bado hatuja confirm kwamba ni nani exactly, lakini still ni kwamba inasemekana kwamba huyu jamaa ana fedha kupitiliza. Umeona? Yani huyo mtu ambaye amemuoa PAULA bwana, yani ana mihela to the maximum kwa mujibu wa habari ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni. Yani hivyo ndivyo habari inavyotrend kwamba jamaa huyo anaitwa Ali ambaye amemuoa PAULA. Ni kwamba ni mtu ambaye anajiweza kiuchumi, yani yuko vizuri yani. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii imejidhihirisha baada ya video kusambaa zikionyesha Snapchat ya PAULA akiwa anaonyesha mihela, ambapo inasemekana kwamba mahali ya PAULA bwana ni takriban milioni 50. Huyo aliyefunguka hizo habari si mwingine bali ni Juma Lokole. Sasa kwa hii issue ya mihela kuonekana bwana, watu wamekuwa wanasema kwamba kuna page hapa amepost akasema kwamba bwana, nimepata za ndani kabisa kwamba mume wa PAULA sio maskini kama RAYVANNY na HARMONIZE, ana pesa za kutosha na ndio maana Kajala amekubali kwa harusi kwa urahisi sana mtoto wake kuolewa. HARMONIZE na RAYVANNY, tafuteni hela, hii vita bila hela hamwezi kushinda. PAULA ni mwanamke mzuri na pia vile vile ni brandi kubwa, hivyo basi anatakiwa apate mume mwenye pesa kama huyu, sio wauza sura kama nyie. Sasa kwamba all in all ni kwamba nimesikitishwa na ndoa hii. Mama PAULA anampenda sana, ni basi tu huyu jamaa kaniwahi. Okay, amesema kwamba hivyo naungana na RAYVANNY na HARMONIZE katika kipindi hiki kigumu. Okay, huyu jamaa amekuja kuelezea mtazamo wake kuhusiana na hii issue, lakini kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, PAULA ameolewa na tajiri. Amepewa hela nyingi sana kama mahali. Umeona? Wakaelezea hapa chini kwamba hata na of course na tumepita pia katika page ya Instagram ya PAULA, yeye mwenyewe ameandika pale Ali's very own. Umeona? Ali's very own, akiwa anamaanisha kwamba yani yeye ni mali ya Ali, yani yeye ni mke wa Ali. Umeelewa? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mwenyewe pia PAULA ameconfirm kwamba yeye ni mke wa mtu, ni mke wa Ali, lakini pia vile vile ndio hivyo bwana, minoti tumeiona huko mitandaoni, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba mambo ni moto kweli kweli. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kinahusiana na hii ndoa ya PAULA bwana ni kwamba PAULA juzi tu hapa alikuwa kwenye majivu, yani huyu ni Mkristo kabisa, lakini sasa ni kwamba PAULA alikuwa ni Mkristo lakini tayari ameshafungishwa ndoa ya Kiislamu. Hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana, ndio maana anasema kwamba penye uzia penye zarupia. Kwa mtu hapa anasema kwamba media za bongo zinakurupuka sana. Leo hii asubuhi wameandika habari za PAULA kuolewa. Je, PAULA ni Muislamu, imekuwaje ameolewa na Mkristo? Sorry, PAULA ni Mkristo, imekuwaje ameolewa na ndoa ya Kiislamu? Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanajiuliza, lakini pia vile vile ni kwamba mtu mwingine ambaye amekuja kuguswa na hii issue bwana si mwingine bali ni P-Funk Majani, ambapo Majani mwenyewe amekataa au ameipinga kabisa hiyo ndoa. Amesema kwanza kabisa PAULA bado ni mdogo, anatakiwa aishi kwanza, aishi katika yani aishi maisha yake, yani enjoy maisha yake and then ndio aende aje kuolewa. Hii issue ya yeye kuolewa sasa hivi ni kama vile amekurupukia ndoa. Hicho ni kitu ambacho iwapo kama wangemuhusisha, kama kweli ni ndoa, wakimuhusisha yeye ataipinga haraka sana. Unaona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyo ni P-Funk Majani. Hebu msikilize hapa, ambaye ndiye baba halali, baba halisi kabisa wa PAULA.
Huyu PAULA niletee. No way.
Majani anasema kwamba yani PAULA amletee hizo habari, yeye no way.
Yani haiwezekani.
I would be against it. I probably wouldn't go to the wedding. I would not
Anasema kwamba probably I wouldn't go to the wedding, akiwa anamaanisha kwamba kwanza kabisa hatoenda katika hiyo ndoa,
involve myself with it.
hawezi kujiinvolve, yani I can't involve myself with it, yani kwamba siwezi kujihusisha kabisa na hizo mambo.
No.
Majani anakazia kabisa kwamba no. Unaona, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. P Funk Majani ambaye ndiye baba mzazi wa Paula amelipinga ili swala la mwanae kuolewa. Haya sasa, kwanza kabisa mama kavaa dela aliyeenda na hii okay, watu wanahisi kama vile ni kiki, ndio maana hata P Funk mwenyewe pia hajahusishwa, lakini
So
P Funk mwenyewe hajahusishwa, amedai kwamba hii inaweza ikawa ni kiki. Watu wameanza kuhisi kama vile inaweza ikawa ni kiki, ndio maana hata baba mzazi hajahusishwa, kwa sababu binti bwana hawezi kuolewa kiurahisi rahisi tu bila baba yake kufahamu. Naelewa, nadhani hiyo ni moja kati ya utamaduni wa Kiafrika. Yani binti kama anaolewa, basi obviously moja kwa moja baba mzazi anakuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa ni mstari wa mbele, yani yeye ndo anaenda kumkabidhisha yule mwanaume binti yake. Umeona, kwa sababu kwa muda wote huu yeye alikuwa ni responsibility yake, lakini siku hiyo anamkabidhisha kwa mtu mwingine, anakuwa ni responsibility ya mume wake huyo binti. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli tunaomba uwe unamtagi pia aone. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli Majani pale kwa Paula. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba watu wengi sana kiukweli hapa ni wameshangazwa kweli kuona kwamba watu wengi sana walitaka kushangaa kuona kwamba Majani kweli anaweza kasapoti mwanae kuolewa na umri ule. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana hii ni kiki tu, tushawazoea, wangetafuta staili nyingine. Kwa mtu mwingine anasema bwana najua hii ni kiki, lakini bila baba wanaolewa tu, tena baba wa bila ndoa, wewe watu ndoa wanafunga kama kawaida. Kwa mtu mwingine anasema bwana hii inavyoonekana hili ni tangazo la maziwa kama sio movie. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana aende zake bwana, binti mwenyewe hana jipya. Kwa mtu anasema bwana alafu Paula mpendwa vya kizungu hawezi kujiita Aisha. Angetafuta majina ya Kituruki ya Kiislamu. Unaona, watu wanasema kwamba eti Paula alivyoolewa ameolewa ndoa ya Kiislamu na Muislamu, hivyo basi amebadilisha dini pamoja na jina, anaitwa Aisha. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli tena hii ni mikosi, huyu binti mbona anajitia mikosi namna hii kwenye mitandao? Kwa mtu mwingine anasema kiukweli kwani amesilimu huyo Paula mpaka aolewe ndoa ya Kiislamu? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mbona imepostiwa sana tu pamoja na kujiita Aisha, lakini wapi sisi hatujaielewa hii, tunahisi kabisa ni kiki na wala sio ndoa halisi. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana baada ya P Funk Majani ambaye ni baba mzazi kusema kwamba hajaletewa hizo habari, na hata kama angeletewa asingeenda kwenye ndoa, lakini asingekubali hili swala litokee. Kwa hiyo watu wamehisi kabisa kwamba hii moja kwa moja ni kiki. Ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.